Turudi hapa nchini ambapo viongozi wa kidini pamoja na jamii zinazoishi katika mitaa ya mabanda ya Bondeni, Kivumbini, Flamingo, Lake View na Kambi Somali leo hii wameungana na kumhongera gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika kwa kuwateua maafisa wakuu wawili kutoka mitaa hiyo ya mabanda wakiongozwa na mwenyekiti wao wa muungano wa waumini wa dini ya Kiislamu Omar Twaha. Wakazi hawa wametoa shukrani zao kwa kuwateua Abdalla Salim Swale atakayesimamia kitengo cha mawasiliano na Kimani Rosemary Wamboi aliyeteuliwa kusimamia utalii na utamaduni. Wawili hao wanatoka kwenye mitaa ya Bondeni na Kivumbini mtawalia. Tuwasikize.
Kwa majina anaitwa Saidi Musa, kiongozi wa vijana wa Kiislamu kisiasa Nakuru County, na tuko hapa katika kijiji cha Bondeni, Nakuru County. Kwanza tumesimama hapa mashirika tofauti tofauti na wanakijiji, tumekuja kutoa shukrani kwa mstahiki gavana Susan Kihika. Tunarudisha shukrani kwa kumteua mmoja wetu kwa mara ya kwanza tangu ugatuzi uanze. Amemteua kijana wa kwetu ambaye ni chief officer, amemweka kwenye kiti ambacho hatujawahi kupata, na kwa mara ya kwanza tumepata matunda ya ugatuzi na tunamshukuru mstahiki gavana kwa hilo. Pili, tumeona ya kwamba mpango wa bottom up ni ukweli na imetuletea mmoja wetu kuwa katika decision making table, na tunajua kwa mara ya kwanza mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapa, vijana wetu wamekuwa wakihusishwa na uhalifu, wamekuwa wakihusishwa na mambo ambayo si hayasemeki, na tumeona matumaini kwa mara ya kwanza sasa vijana wetu watakuwa wanaketi kwa watakuwa wanapata mabadiliko na maendeleo pia watu wetu watapata. Pili, tunataka kuongelea mambo ya mstahiki gavana. Mstahiki gavana ni mtu ambaye anatengeneza serikali yake, na tumeona amepata obstacles mbili ambazo zinamzuia katika kutengeneza serikali. Sisi tuko hapa kumtetea mstahiki gavana Madam Susan Kihika, na tunawaambia wale ambao wanapeleka makesi kotini ya kwamba waache kuweka vizuizi kwa mambo ya gavana kuleta maendeleo. Tumeona gavana alipoingia ofisini, safari ya kwanza alienda kule Uholanzi, Netherlands, kuongelea mambo ya maji, mambo ambayo yatahusisha Rongai constituency na Kuresoi constituency. Sasa tunawaambia wabunge wa maeneo haya, mumeletewa matunda kama watu wa kwanza. Hizi vita ndogo ndogo mnampiga mstahiki gavana, muache na msitishe kabisa, ndo watu wenyu waweze kupata maendeleo. Hizi pesa kidogo kidogo mmechukua hapa na pale zisifanye mzuie maendeleo ya watu wenyu. Msiweke tumbo zenyu mbele, muweke mambo ya watu wenyu mbele na maendeleo yaweze kuja Nakuru County. Mstahiki gavana, sisi tunakuhakikishia kwamba tutasimama na wewe na hawa watu hawataendelea kukusumbua, na wakiendelea kukusumbua zaidi, sisi kama wananchi wa Nakuru County, hasa vijana na akina mama, tutajitokeza na tusimame tukulinde, uendelee kufanya kazi. Asanteni.
Susan Kihika hoye!